Mi kwa jina naitwa Agnes Manase Msokwa, natokea kijiji cha Siete, kata ya Shizuvi. Mimi ninachotuletea shida, changamoto ya watoto kupata ujauzito shuleni. Watoto wanatoka mbali, wanatoka Shiranga, masaa matatu manne wako njiani, wanasafiri wanakuja. Wanafika njiani wanakutana vibaka, wana mabaka, ndio maana watoto wanapata ujauzito shuleni. Ndio maana watoto wanakimbia kulingana na mazingira kutoka mbali. Wengine wanatoka Isonso, yani karibu ya masaa 4 wanatembea, wanakuja shuleni. Wanakutana na vibaka, walevi wa mapombe, wanawabaka watoto, wanapata ujauzito. Tunawasaidia watoto kwamba msitembee. Sasa kinachotuletea shida zile nyumba, wangekuwa wanakaa shuleni, wanakaa karibu na shule, wanakaa kwenye hosteli, alafu ndo inawezekana ikawa ni changamoto nzuri kwamba watoto wasipate mimba. Sasa kwa sababu hatuna nyumba ya kwamba watoto wakae hapa shuleni, waishi shuleni, ndio maana wanapata ujauzito. Tunajitahidi kuwatia nguvu walimu, tunajitahidi kuwashika mkono kwamba tuwe pamoja, lakini bado tunaendelea na ujenzi. Barabara yetu huku ni chafu, tena barabara chafu, vumbi zinazidi. Mama nikiwa mjamzito nikienda zahanati wanasema ujifungulie wapi? Uende Irembo. Sasa kufika Irembo barabara ni chafu, mara utafute pikipiki, wakishindwa pikipiki mara wanatafuta miazi, wanafunga wanasuka kama kitanda, mama mjamzito analala juu. Mara nyingine najifungulia juu ya kitanda, mara nyingine najifungulia chini na vumbi, na watoto wanapata magonjwa, vumbi ikiwadondoshia chini watapodondoka kama najifungua mama. Alafu kisha kujifungua mama anasema umechelewa mama, kulingana na nini? Na usafiri wa kwetu huku, mvua ikinyesha barabara haipitiki, watoto wanakufa njiani, sisi wakina mama tunakufa. Yani hatujielewi tunafanyaje. Tunaomba serikali mtusaidie ili wakina mama tupate unafuu katika wa kujifungua. Sasa tuboreshe, naomba tuwe pamoja sisi kama wazazi wa kijiji cha Chisete, Isonso na Inyara Irembo, tuwe pamoja afu tutaboresha walimu.
Asante. Kwa majina naitwa Maso Enoki Mwesia, natokea kijiji cha Isonso, kata ya Shizuvi. Ni kweli watoto wetu wanapata ujauzito kulingana na mazingira tuliyo nayo. Mazingira tuliyo nayo sio rafiki sana, hasa ukizingatia miundo mbinu tuliyo nayo. Kwa mfano, mtoto anakuja hapa, anakuja shuleni, labda ametoka kule Isonso, anakuja huku, yuko peke yake, amekosa mahitaji ya msingi, mzazi hajampa mahitaji ya msingi. Kwa hiyo anapofuata, mara nyingine anapotembea humo njiani, kuna misitu, kuna nini, anakutana humo na watu, anapata ushawishi. Mara nyingine kwa kukosa mahitaji, anapofika huku shuleni anakutana wenzake, mara nyingine wenzake wanakuwa na hela na nini na mahitaji ya msingi, yeye anakosa, anatamani, anashawishiwa. Ndio maana nashangaa mtoto amepata ujauzito. Kwa hiyo tunacholia sana, serikali tusaidie kujenga nyumba za watoto hasa wasichana. Hosteli hizi tunazolia, serikali tusaidie watoto wawe wanatoka kwenye mazingira karibu na shule. Hata wazazi pia tuwasaidie watoto kuwapa mahitaji ili wasifuate mara kwa mara wakapata madhara hayo. Lakini wakipata mahitaji, wanapokuja huku wanakosa kule wanakopanga, maana ni mbali. Ndiyo tuko tayari, ndio maana tunalia kwa serikali kwamba itusaidie, maana na sisi tunapata uchungu. Mimi mama nimemtoa mtoto ili aje asome, baadaye akisaidie kijiji, hata mara nyingine na taifa letu, lakini nafika mahali ndo anafika anakatisha masomo yake kulingana na mazingira haya tulionayo. Tuko tayari kushirikiana na walimu. Mara nyingine ni elimu, mtoto anashindwa kupata elimu, baba mzazi ukosefu wa elimu, hajui elimu. Elimu ikipita anaweza kaelewa, lakini mara nyingi ni elimu tu kutokuelewa kwamba serikali ilipobuni kwamba wanafunzi wawe wanapata chakula shuleni, mzazi anashindwa kuelewa, ni upungufu tu wa elimu. Lakini tukielekezwa, nadhani hiyo haitakuwa swala gumu sana.
Kwa sababu anakusikiliza wazazi wengine huko, nini kifanyike kwenye hili la chakula shuleni?
Wazazi wenzangu walio na watoto wawe na elimu, wasikie viongozi wanapotoa elimu na ushauri kwamba tutoe chakula shuleni watoto wawe wanapata mchana, na mara nyingine hiko ndio kinaweza kikasababisha mtoto kupata madhara haya ya ujauzito. Na ni kweli barabara imekuwa ni changamoto kubwa sana, hasa ukizingatia kutoka njia panda ya Irembo kuja kwetu huku, maana mimi niko kabisa mwishoni kule Isonso. Mama ukipata ujauzito, na saizi kumekuwa na sheria kwamba mama ukiwa mjamzito kuanzia mimba ya kwanza hadi mimba ya tano na kuendelea, Ni lazima uende ujifungulie kituo cha afya, na kituo cha afya kiko mbali. Sasa mara uchungu unapofika unaambiwa uende Ilembo. Unapotafuta usafiri pikipiki ama watu wa kusafirisha, inafika bahati mbaya unajifungulia njiani. Unapojifungulia njiani unarudi zahanati, wanasema hilo ni kosa, kwa nini ujifungulie njiani? Ni kutokana na nini? Na miundo mbinu ya barabara. Lakini barabara ingekuwa nzuri, ingekuwa rahisi tu kupita. Tunajifungulia, tunatozwa faini, kwa nini umejifungulia njiani? Hiki ndicho tunaomba serikali tusaidie. Imekuwa ni swala gumu sana barabara. Na pia ukiangalia huku kuna miradi, kuna miti, serikali huko inapata nani ushuru kutoka huku, kipato kinapatia huku, lakini hawatukumbuki. Tunaomba watukumbuke wakijua kwamba.
Kwa jina naitwa Wilson Manasi Msokwa, ni mkazi wa kijiji cha Isete na ni mzazi wa kijiji cha Isete hiki. Kero kubwa sisi hapa kwa upande wa watoto wanaosoma hapa, kwa upande wa watoto wa kike ni kukosa bweni. Bweni hatuna hapa shuleni. Wazazi tumejitahidi kufanya ushirikiano na walimu angalau tupate kujenga bweni, lakini bado hatuwezi tukaweza kujenga bweni peke yetu sisi. Tunaomba msaada wa serikali ingeweza kutusaidia ili hiyo bweni tujenge kwa kulikamilisha, ili watoto wasipate ujauzito, ili watoto waweze kusoma vizuri, wasiweze kuhangaika wakapata ujauzito tena. Tunaomba serikali hapo itukumbuke na ipate kutusaidia sana. Kwa upande wa chakula shuleni, sisi wazazi tuna ushirikiano sana na walimu kuhusu chakula shuleni. Hatukatai kwamba chakula shuleni kisiwepo. Tunaomba chakula kweli kiwepo shuleni na tunashirikiana na walimu kama kawaida. Ila sasa changamoto ambazo zinakuwepo chakula kinapoanza kuharibika shuleni ni kwa sababu moja, kazi inakuwa ni ngumu kwa sababu bweni halipo, vyakula vinahifadhiwa kwenye ofisi au chumba cha darasa ambacho kimetengwa kwa ajili ya kuhifadhia chakula mule, ambacho kwa kweli ulinzi wako unakuwa ni mgumu zaidi. Tungekuwa na tumejenga jengo letu ambalo ni jengo la bweni moja kwa moja la wanafunzi, alafu na jengo lingine hili la utawala, nawezekana tungepata chumba hicho cha kuhifadhia chakula chetu hapo, ili watoto wapate kula chakula kizuri ambacho kinaweza kuwasaidia ili nao wawe na akili nzuri shuleni. Tunajitahidi kuwahamasisha watoto kwamba watoto jikwepeni wanaume kuwaita mara kwa mara hao wavulana. Ndio maana tunasema kwamba afadhali tungepata jengo la utawala, jengo la bweni, angalau watoto wetu wapate kuwa kwenye hifadhi nzuri, wapate kulindwa mahali pazuri. Tunajitahidi kuwakemea na kuwaonya, tunajitahidi kuwashirikiana na walimu kwa walimu watoto wawe na muda mzuri wa kurudi nyumbani mapema, lakini bado inakuwa ni ngumu kwa sababu wanatoka mbali. Wengine wanatoka Isonso, wengine wanatoka Shiranga, wengine Shizuvi ambapo ni kijiji jirani. Sasa bado inakuwa ni safari ndefu, wanapita kwenye mapori na miti ni mingi. Sasa inawezekana njiani wengine akabakwa. Sasa naomba tu msaada wa serikali, ikiwepo rais ambaye ndiye rais mkuu na mtawala wa nchi hii, kupitia mheshimiwa diwani, tunaomba basi atusaidie ili hilo jengo ambalo tumeanzia kulijenga, watusaidie msaada wote ili kamilike mara moja, watoto wasipate ujauzito tena. Kuhusu barabara, barabara ni kero kubwa ambayo ni kero kubwa toka tulipopata uhuru. Inaonekana kwetu huku sisi ukweli kabisa uhuru hatuoni wa barabara. Inakuwa ni kama tupo kwenye ukoloni wa zamani ule ule. Barabara yetu ni chafu tena mbaya, ina makorongo mazito. Mvua ikinyesha basi mawasiliano yanakatika. Hakuna kusafiri kwenda Mbeya wala kwenda popote pale, hata kwa pikipiki. Hata kina mama mjamzito akiambiwa kwenye zahanati kwamba nenda kituo cha afya Ilembo, kumsafirisha inakuwa ni shida. Wengine wanabeba mzegazega, wengine kwa pikipiki, lakini bado hatufiki kule Ilembo. Mama anajizalia njiani, na mwisho mtoto anazaliwa kwenye vumbi, mwisho anasema amepata ugonjwa wa pepo punda. Tatizo barabara mbaya tena ya vumbi. Tunaomba msaada wa serikali itukumbuke kutengeneza barabara. Ndilo hilo ambalo tunalia siku zote huku Mtaalamu.